Miongoni kati ya vipaumbele vya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, hususan kwenye sekta ya ajira, ni kutoa ajira 300,000, ambapo huu unakuwa ni mwendelezo wa tamasha la pili la Fahari ya Zanzibar, tamasha ambalo kwa mwaka jana lilifanya vizuri kuhakikisha kwamba linaunga mkono zile ajira 300,000 ambazo Rais wa Zanzibar amekuwa anazungumza. Ni kuelekea Septemba 22, ujio wa tamasha kubwa ambalo limekuwa likitegemewa na wajasiriamali hapa visiwani Zanzibar na kuona namna gani ambavyo watakavyopata masoko ya kimataifa. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Mheshimiwa Sharif anaanza kuzungumzia ujio wa tamasha hilo na namna ambavyo litakavyoweza kutoa fursa hapa Zanzibar. Hizi ni ripoti za AyoTV hapa Zanzibar. Mimi naitwa Said TZA.
Tunatoa pongezi za dhati kwa marais wetu wawili, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa jitihada zao za kuleta maendeleo nchini. Tamasha hili lina malengo yafuatayo. Kwanza, kusaidia wajasiriamali wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla kupata masoko ya bidhaa na huduma zao. Pili, kukuza matumizi ya kidijitali katika sekta ya masoko. Tatu, kuzindua mifumo ya kidijitali ambayo itarahisisha masuala ya mafunzo, mitaji na masoko kwa wajasiriamali. Nne, kuzindua nembo ya bidhaa zinazotoka Zanzibar ili kuzitambua na kukuza bidhaa za wajasiriamali wetu kwenye masoko ya kitaifa na kimataifa. Tano, kuzitangaza bidhaa na huduma zinazopatikana Zanzibar ili kuvutia masoko mapya na kukuza uchumi wa Zanzibar. Na sita, kuunganisha wajasiriamali wa Zanzibar na Tanzania bara ili kushirikiana kukabiliana na changamoto na kupata suluhisho za changamoto, kuunganisha wajasiriamali na taasisi za kifedha kwa usaidizi wa kifedha na kutangaza huduma zinazotolewa na ZEA pamoja na TanTrade.
Washiriki walikuwa tu ni wale ambao wamepata service ama wamepata huduma kupitia ZEA. Lakini kwa mara hii tumefanya kazi kwa pamoja na TanTrade. Kwa hiyo utakutana na watu ambao wanatokea Tanzania bara, wanatokea Zanzibar, na mpaka sasa hivi tayari wale ambao watachukua zile booth washafikia almost 180, na tunaona kuna mategemeo makubwa kwamba tamasha hili litakuwa kubwa, na lakini zaidi ni kwamba tumetoka kwenye hoteli tunakwenda kufanya kwenye maonesho ya viwanja vya maonesho ya biashara. Kwa hiyo tathmini ni kwamba tumetoka kidogo, sasa hivi tunakwenda kukubwa zaidi. Na kuhusu changamoto pale mwanzo, changamoto yao ilikuwa hawawezi kuuza kwa sababu walikuwa wanaonyesha tu showcase ndani ya hoteli hii. Kwa hiyo kulikuwa hakuna watu ambao wanakuja kununua. Changamoto kuweza yani suluhisho ya changamoto hiyo ni kwamba tunakwenda kwenye maonyesho, kwa hiyo watu watakuwepo, watakwenda kununua. Kwa hiyo lengo ni kwenda kuuza huko. Hiyo ndio ilikuwa ni changamoto.